Dozen Selection.
Ni design kama issue ya Rayvanny inakwenda viral hivi. Hii imekuja tu mara baada ya kuona reactions za baadhi ya wasanii wa Bongo Flava akiwemo pia Wakazi kuweza kuizungumzia issue hii. Sasa leo mapema tulipata taarifa za msanii Rayvanny Vanny Boy kutokea record label ya Next Level Music kuweza kupata taarifa za kwamba yeye inasemekana amelipishwa faini ya zaidi ya milioni 50 za Kitanzania kutokana na yeye kuweza kushow up tu kwenye tamasha la Nandy, nazungumzia Nandy Festival kule Ruvuma. Sasa taarifa inasemekana kwamba Rayvanny baada ya kudaiwa kutoa milioni 800 kuterminate mkataba na Wasafi, record label ya Wasafi. Sasa inasemekana kwamba amepewa faini, alipe faini ya zaidi naweza kusema ni milioni 50 za Kitanzania, ambayo pia watu wengi wameamua kutoa maoni yao kuhusiana na hili swala. Msanii ambaye ameweza kuzungumza pekee anaitwa Wakazi. Wakazi kupitia Twitter amepost na kuandika kwamba mwacheni msanii aondoke if he wants to leave. Hizo technicalities na fines ni kukomoana tu, sio sawa. Yes, I'm talking about Wasafi. Design kama hivi watu walikuwa wanatamani kuona wasanii wengine wakiweza kutoa reaction zao kuhusiana na hili swala, lakini kupitia Insta story yake Rayvanny ameweza kuandika maneno mafupi tu kusema kwamba ifahamike kwamba yeye ni msanii ambaye anajitegemea na unaweza ukamcheki kwa ajili ya kazi. Umeona bana? Yes, so huyo ni Wakazi. Unaweza ukaacha maoni yako pia wewe ambaye unafuatilia kupitia Dozen Selection. Tuambie nini ambacho unaweza ukazungumzia kuhusiana na sakata hili la Rayvanny kuweza kuterminate mkataba kutoka pale WCB, lakini pia kuonekana kwamba kuna mambo ya hapa na pale ambayo yanapelekea pia hata kuhusisha BASATA. Nini maoni yako? Mimi naitwa Daboy, unaweza ukanicheki kupitia Instagram kama Daboy Official. Hii hapa ni Get to Know ya Dozen Selection.